Of course naitwa Vido Vidox na hii ni Ayo TV, karibu sana. Usiku mida hii ni saa 3 na kuendelea, kuna video inashutiwa. Iko Nuh Mziwanda hapa. Sasa ni video ya kwake ya wimbo gani, unaitwa nani na mshirikishaji, kwa sababu hapa leo tumepata bahati ya kuja kushoot behind the scene na tutakuonesha kila kitu ambacho kinaendelea mahali hapa. Karibu sana na niko na Nuh Mziwanda. Nuh baba, inakuwaje mzee wangu?
Yo yo, kama kawa.
Kama kawaida bana, hongera sana, naona maandalizi mazuri bana.
Yeah man. Yeah man, tuko poa kabisa.
Tunashoot wimbo gani?
Tunashuti project mpya Nuh Mziwanda featuring Stamina. Yeah.
Inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Nteke.
Humo ndani imezungumzia nini?
Ni wimbo wa mapenzi ambao mtu yote anaweza akasikiliza. Ni wimbo mtu anaweza kusikiliza akiwa kwenye gari, akiwa anaelekea njiani, akiwa anaenda kazini, akiwa yupo club. Kwa hiyo ni wimbo ambao upo kwa sehemu zote. Salute.
Salute. Tuko hapa location na tunaendelea kushoot video ya Nuh Mziwanda akiwa amemshirikisha mkali mwingine kutokea Moro Town. Si mwingine namzungumzia Stamina, mtu mfupi. Kuna warembo waga na kuaga huko location. Sasa hivi ni usiku. Na yeye mpaka sasa hivi anafanya nini? Mambo mzima.
Poa. Mzima?
Unaendeleaje?
Salama.
Unaitwa nani?
Ahlam.
Mashallah, jina lenyewe zuri.
Sawa.
Una shoot video kama video vixen, right?
Yeah.
Umekuja saa ngapi hapa?
Toka saa 5 asubuhi ni hivyo.
School.
Yeah, ndo kazi.
Nani alikuwa approach, director ama msanii?
Director.
Skana huyo.
Yeah.
Akasema akakwambiaje?
No, text toka jana. Kaniambia kwamba kesho saa 5 kuna shooting. Nikamwambia okay, nitakuwa free. Mara utakuwa free? Yeah, ndio nitakuwa free. Ndio hivyo. Nimekuwa free na nimefika, nashukuru.
Nyinyi mnalalamikaga mna changamoto huko kwenye hizi kazi bana, kuna kutongozwa, mara mnalipwa hela kidogo. Kwa upande wako vipi?
Unajua changamoto zipo nyingi. Kila kazi ina changamoto yake, ila ni wewe mwenyewe yategemea utaikwepaje changamoto. Sawa. Kama ukitongozwa unaweza ukakataa na unaweza ukakubali. Kama ukikubali basi, na unaweza pia nikasema siwezi, kwa sababu niko na mahusiano yangu na heshima mahusiano yangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi, nafanya kazi, nalipwa pesa yangu, basi iko hivyo. Simple tu.
Nalipwa vizuri.
Ya vizuri, nashukuru.
Shemeji amekuruhusu lakini kwepa.
Mwanaume wangu, yani ya, anatambua uwepo wangu hapa. Na sio hapa tu, kwenye kazi zote lazima nimwanze yeye wa kwanza.
Kama umetisha. Mtu akikutaka kufanya naye kazi unafanyaje? Anakupataje?
Kwenye IG yangu ya Instagram Ria Ahlam. Hivyo Ria Ahlam ya.
Bana umetisha, cheers. Kazi njema.
Poa.
Bana huyu mimi najua mtakuwa mnamfahamu, ni shemeji yetu. Happy Mrs. Beka Flavour. Hey, mama wa mtoto wa Beka. Mambo mama.
Poa.
Mzima.
Mzima sijui wewe.
Shemeji, naona uko kazini sasa.
Kama kawaida ofisini.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Wewe aliyekuapproach ni msanii ama ni director?
Director, mimi bana niko kwenye nini production ya Nskana siku hizi. Kwa hiyo ya utakapoona nafanya kazi ujue ni director.
Skana.
Yeah.
Sasa usiku bwana, nakumbuka siku tunafanya interview wewe na Beka, alikuwa na wasiwasi sana na mazingira yako ya kazi. Anayafahamu mazingira ya leo?
Yeah, nafahamu.
Kwa ukikaa kama hadi usiku huko anakufuata ama inakuwaje, unarudi mwenyewe nyumbani?
Ujue mimi nakaa Sinza na director anakaa Sinza pia. Kwa hiyo wanani drop afu wanaenda kwao.
Director ana baya.
Hapana, yani sisi sio director, tuna production ni kubwa kama unavyotuona, tuko wengi. Kwa hiyo mwenyewe Bakari anajua. Kwenye production tuko wengi, kila mtu tukimaliza wananiacha mimi mwenyewe wanaendelea na shughuli zao.
Hili ndo box lako la kazi.
Yeah, hii kiufupi hapa na kila kitu, material yote ndio ofisi yangu yani.
Ofisi yako inayohama.
Ile nyingine jengo tu.
Okay, hii ndio inayohama.
Yeah.
Una uwezo wa kuhudumia mpaka watu wangapi kwenye eneo la kuhama kama hapa sasa hivi?
Kama hata 10. Kama hapa nishafanyia watu 5, plus wasanii wale wa kiume wawili kwa 7. Japo wenyewe wanaume hawana complications sana, ila ninaweza kufanyia hata 10.
Hongera sana, kazi njema mama.
Asante.
Sawa. Bana, tumemsikia Miss Happy, Mrs. Beka Flavour. Njoo tumzungumze na director. Director Hans Kana ndo anaandaa hii video au anatayarisha hii video.
Shukran.
Umezungumza na watu kama watatu wanne wanaonekana wamepata shavu kutoka kwako, yani kuanzia video vixen mpaka mtu wa makeup, wao hawajapigiwa simu na msanii ila wamepigiwa simu na director.
Ni kweli.
Umekuwa unawezaje kufanya nao kazi ya watu?
Sababu kampuni ni kubwa. And actually hawajapata simu direct from me.
Lakini kutoka ofisini kwangu. So navo draft script, natoka script kwangu naenda kwa mtu wa chini. Kwa mtu wa chini ana select watu kwamba makeup atafaa fulani, model atafaa fulani, location ni wapi. So hivyo ndo how we work.
So
Na hiyo inatokana na the package anayolipia msanii. Kuna msanii analipa package ya yeye aje tu. Msanii analipa package kwamba yeye ataandaa location, yeye ataandaa labda watu. Kuna mwingine analipa package kwamba yeye ataandaa watu, andaa location. Mwingine analipa mimi nakuja ni location zakaja, yani nguo atazikuta huko huko. So yeye Nuh Mziwanda amelipia ile ya kwamba yeye atakuja na outfit zake, vitu vingine atavikuta huko. Ndio maana kila kitu anaona kiko organized tu, yeye anashangaa tu.
Kumbe inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Safi sana. Na kwa kawaida kwenye kazi ndogo ya haraka haraka unaweza ukawapa ajira au mashavu watu kama wangapi hivi ambao ukipiga haraka haraka hii inaweza nikatoa ajira au shavu tu la siku kwa watu wangapi?
Kwanza kwenye kampuni yangu na vijana 15, yani ambao wana run maisha yao kupitia mimi 100%. Na kwenye video tu kama hivi ya Nuh Mziwanda, ukitoa vijana wangu mimi, kuna video vixen 6, kuna makeup artist mmoja, kuna stylist 4, kujumlisha hao ni watu 13 tayari kama sio 12. Then kuna locations company 2 kule slide, kuna hapa, then kuna nini zaitwa equipment companies, rental companies 2, light company and other gears companies. So ni tunaongea kama 20 people kupitia kazi ya msanii mmoja. Kwa hiyo ukisikia msanii amba video milioni 10, usitegemee kwamba hiyo milioni 10 achukua Hanscana na ikawapa, hapana, ni kuna mgawanyo, classifications ya mapato ya watu, hivyo inakuwa.
Hongera sana mwanangu, hiyo kitu nzuri sana. Na kingine ambacho wakijui unapokuwa location, labda kuna watu wanamuona Hanscana tu ana drive life, lakini hawajui Hanscana anapokuwa kuna vitu fulani anapitia.
Yeah. Kweli. Unapitia hard time. Mfano kama location ya leo, kuna location moja tu kwa room ni ndogo, afu watu wamejaa. Tunagombaniana hewa, afu mtu umekaa huna kazi, nonsense, toka nje, wanahusika wakae ndani. So hizo ni changamoto tu. Sometimes kama unashoot Uswahilini unakuta engo unataka kushoot wewe ndo watu wameenda kukaa, alafu ni over 200 people ambao pale mtaani ndo mtaani kwao. Kwa hiyo ukiwaambia wasogea, wanakuambia sogea wewe ndo umetufuata. Yaani hapa si ni kwetu, kaambia tumekuzinga, tumekuziba nini? Toka. Kwa hiyo inabidi ubadilishe engo, ndio inavyokuwa.
Bana, mimi nishukuru sana mzee wangu.
Nashukuru za content.
Umemsikia ameongea kwa uzuri kabisa, ana uwezo wa kusaidia mpaka watu 20 kwenye video moja anaposhoot, yani wanapata mashavu. Watu 15 ambao wako kwenye kampuni yake hao official wanaendesha maisha yao kupitia Hanscana, lakini anapopata kazi ya msanii kuna wasichana wengine wadogo wadogo, watu wa makeup, watu wa nini, wote anawaajiri. Na zile changamoto za watoto wa kike, labda kutongozwa sehemu za kazi, kupewa hela ndogo, hebu tuzungumze, kwa sababu tumesikia wengine wanalipwa na wewe.
No, mimi sio kwamba nalipa labda models. Wanalipwa kutokana na budgets. Yaani clients ndo anakuambia nahitaji models ambaye labda nitalipa 300 each, mwingine anataka 100 each, mwingine anataka 500 each. So anayelipa ni client ambaye ndo ana provide budgets. Yeah, when it's come to budgets. So when it's come to kutongozwa, nadhani hilo ni swala tu la kawaida. Hata kwenye madaladala wanawake watongozwa, ukienda kwenye magenge wanawake utasikia mwanamke anatongozwa na muuza genge, kwenda kwa muuza chips, kwenda kwa mabodaboda. So kwenye kila career hivyo vitu vipo. Sasa mwanamke usipotongozwa utatongoza wewe.
Amgeni kudhibiti kwamba tuko kwenye mazingira ya kazi, tumalize kazi wanangu, afu mtakutana sehemu nyingine.
Na ndivyo inavyokuwa. Washikaji la kutoka. Wasingie watu wengine.
Bwana, glasi kwa wapi? Glasi ni za juu.
Ona, ukishatoa funga mlango asiingie mtu hata akwambie nini. Gombana nao.
Nikisema nikusifie nitasifia mangapi, nikisema nikuibie nitaiba kwa wangapi, wanaosema nikuachi ili uende wapi? Acha tu nikung'ang'anie, kwani shingapi? Ningekuwa malaika ningeomba niwe mbao, kila dia shuka chafu nitaomba niwe chawa, tabaki chumvini ukenda mwezini, si sawa kwa medicine, naumwa mapenzi nipe dawa, takufanya we cheke cheke na sitokuacha we pweke pweke, kama kuniroga niroge na moja kanga, so chango kuniroga mpaka uende kwa mganga.
Hapo usitoke. Start tu nawa mikono nini.
Nikisema
Oya, tutaleta macheusi huku na huku tuzibe. Tunaendelea action. Nini?
Piga. Haya, hapa hapa inama. Dada, ingia action.
Nyingine tena.
Tayari. Haya, ongeeni kwanza, ongeeni before kuvuta. Haya, action mwize. Tena, please tena. Ndio kuvuta dada makeup. Tena. Kuvuta mtu wa makeup. Ongea nao, sasa ongea nao kwanza.
Sasa ongea na mtoto. Ongea naye huyo. Hapo onyesha hiyo kitu kwenye kamera. Ongea nao kweli? Ongea. Kweli au ongea nao?
Action!